Sasa dereva hapa, naomba nisaidie kitu kimoja, sawa? Wewe usiseme kama nimerequest, sawa? Naomba nijifanye gari la kwangu afu wewe ni dereva wangu, sawa? Nitakuongeza hela, sawa?
Sawa tu.
Zingatia maelekezo eh?
Sawa.
Surprise! Ulikuwa unajua kama nina gari?
Sijapenda bana, yaani umenikalisha muda wote hapa kweli na hili jua.
Nisamehe mimi basi. Unajua ukiwa na gari jipya kidogo mambo yanakuwa na aliyenichelewesha ni dereva. Wewe zima hiyo gari. Zima hiyo gari, njoo hapa. Wahi haraka sasa. Wewe. Nilikwambiaje pale sheli? Unakaa haya mchumba kama utaniwezesha dada yako. Una akili timamu wewe? Eti nakwambia una akili timamu wewe. Shit.
Oya. Bro, vipi rafiki yangu tule na makofi? Eh?
Umesikia? Wewe hela yako ilikuwa shilingi ngapi?
Hebu kwanza nigee langu niondoke bana. Ungekuwa hivyo usingenunua gari lako.
Shika 10,000 hapa, sawa? Baadaye kidogo utamuweza basi dereva wangu.
Oya, nilipe langu usafiri babu, nigee 4,000 na vibao vyako 50,000 ulivyonipiga hapa.
Sasa nani 50,000 vipi bana?
Ungepo
50,000 ngoja hapa.
Oya. Au tu tumalizane tupigane wenyewe kwa wenyewe hapa.
We Steve, vipi kuna nini hapo tena?
Kidege! Angalia, unamwona yule dogo kidege?
Hao ndo wakupiga hao, wasikuzoe vibaya.
Ila lio ni white skim wall putty. Ila inalinda ukuta dhidi ya fangasi.
Mimi naelekea site.
Wao wanaitwa kampuni yao inaitwa Magic Builder International. Mafundi wanaipenda sasa hivi wewe.
Ah, nigee langu niondoke.
Unaifahamu lakini? Umeikali Magic Builder. Umeweza kuigiza.
Hebu nigee langu bana, nigee langu.
Chaondoka. Mbona kama uko serious?
Nigee langu, nigee 4,000 na 50,000 ulionipiga makofi hapa.
Sasa mimi naitoa wapi kaka hiyo hela? Sasa nakupa pale, si huwa upo kila siku pale.
Hebu tuondoke, plota ni lezo.
Maana nini? Anani back serikali.
Samahani baba, sina mbele wala nyuma baba, sina kazi baba, kazi yangu imekuwa ni kutafuta kazi baba, na sipati kazi baba, sina hata kiwanja baba. Hivi kweli nikiwa serious siwezi kupata kiwanja hata cha 50,000 used baba, kilichotumika baba? Alafu baba, sina pesa baba, ila natamani kufanya biashara baba, au nifungue biashara ya watumwa baba. Alafu baba, kama pombe ukinywa inapanda kichwani baba, je, nikinywa huku nikiwa kichwa chini miguu juu itapanda wapi baba? Alafu baba, sinaweza nikauza figo yangu baba, alafu zile pesa nikainvesti baba, nikawekeza baba, alafu baadaye nikiwa tajiri baba, sinaweza nikainunua tena ile figo niliyoiuza baba. Alafu baba, wanasema dawa ya sumu ni maziwa baba. Sasa mbona ng'ombe aking'atwa na nyoka ng'ombe anakufa baba? Kwa nini ng'ombe anakufa wakati ana maziwa baba? Au ndio no jaji book it is cover baba? Baba.
Unajua Mondi na Kiba pale mmoja shwari kama
Oh, baba vipi hapo? Kama kawaida baba vipi? Safi. Sasa Steve unasikia? Naomba mimi na nyimbo yangu moja hapa. Kwa naomba uniambie hii nyimbo sio mnafiki kama ni mbaya au ni nzuri. Naomba usikize ngoja ni play.
So I take time for me, turn around. Why hand on me, girl? Bring back for me, baby, baby. Hold tight, don't lash that beat. Your name doesn't under my teeth like now.
Hiyo umeonaje baba?
mbaya. Wewe unataka kuambia ukweli kama mbaya au nzuri?
Eh.
Mbaya.
Sasa.
Nyimbo ni mbaya.
Baba wewe ngoma umeonaje hii?
Hajui mziki.
Hajui muziki.
Eh, mziki ndugu yangu ni melody.
Da kweli.
Sina elewa.
Kweli.
Eti mziki ni melody na kunafikia.
Ah, huyu ngoja tusikize huyu.
Anaambia mbaya hiyo.
Unakuletea unafiki. Hiyo nyimbo kali mzee.
Da kali.
Haki ya Mungu nakwambia.
Da shukrani sana mwana.
Yeah.
Kwa kidogo umenitia moyo mwanangu. Sasa tusibaki kinyonge baba. Na utapata kidogo maji hapo mbele alafu tujue itakuwaje.
Ah. Ah, mazingatio. Unyama mwanangu.
Eh. Da kweli.
Eh, ipo TikTok mimi nitafanya challenge.
Da utakuwa umetisha sana na leo utakuwa umesaidia pakubwa.
Emu nani? Ulikuwa umesema mwanzo, emu play nisikize pale mwishoni.
Sawa.
Kali, kali. Kali.
Ah.
Kali.
Sahi kali.
Eh.
Ngoma kali.
Hii nzuri sana mwana.
Unafiki au ndo ngoma kali?
Ah ah. Nzuri. We, hiyo we, ni swala la muda tu. Haya.
Ah.
Kali sana.
Unafiki hiyo baba. Mbona unafiki hiyo?
Dogo, maisha sasa hivi ni magumu sana. Hivi unaelewa hilo?
Naelewa.
Yaani sasa lazima utafute njia mbalimbali. Wewe una shangazi lako hata moja hapa mjini linakuweka.
Wewe nalo mbona?
Hebu nionyeshe.
Ile hapo.
We.
Na nyie kumbe na nyie mna mishangazi. Afu uzuri wa mishangazi sasa.
Hebu nenda kaangalia kuna mteja anaingia pale. Kuna gari inaingia, mfanye
Wewe kila mteja anayekuja namwangalia mimi tu.
Kaka, hebu kaangalia anza kado to magari.
Au kisa nimekuja juzi. Fresh basi, fresh, lizika.
Wewe naye fungua huko.
Kaka mambo.
Ah, poa madam, karibu. Karibu. Karibu sana. Yaani
Yani wewe. You're such a gentleman. Je, nikupe kitu kidogo.
Nini?
Unifungulie mlango vizuri.
Ah, hapana bwana.
Shika bana.
No, hapana, usinipe hiyo hela. Usinipe. Ah, hapana, kashanipa eti. Asante sana. Karibu madam. Yeah, karibu sana.
Asante. Gari yangu ina shida ya filter.
Eh? Umejaribu kamera ya kawaida au ulitumia tu nani Snapchat?
Filter ya gari bana.
Filter.
Unapima oili vizuri?
Eh? Uzoefu miaka 10 inapima. Ah, bwana bwana, ukutakiwa kufanya hivyo.
Dogo vipi hapo inachemsha?
Kila mtu afanye kazi yake.
Father fucker.
Bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu.
Ah, basi inatosha.
Unaingia chini vizuri?
Kawaida yangu.
Penzi.
Niambie mpenzi.
Mimi nimechoka kuishi Tanzania. Tuanze tukaishi Marekani. Koti yako hii hapa.
Mary, your dad is here. Maria.
Huyu mtoto atakuja kutuua.
Maria.
Wetin be this? Wetin be this?
Yaani tunakutafuta siku zote hizo. Kumbe uko hapa. Upo gereji. Haya, aliyekwambia hii gari mbovu mpaka unaiba unaleta gereji nani?
Wife. Kina nani hapa?
Wife?
Yes, she's my wife.
You be mumu.
Nini?
My daughter. Huh? Hana akili sawa. Ana matatizo ya akili. Unamhitaji wife?
Ana matatizo ya akili huyu?
Ndio.
Nyie ndio matatizo ya akili. Mimi nafungua bonnet hivi naokota. Naingia chini ya gari natoka naokota. Nimelamba pale kuna mate nimeokota. Sasa asiyekuwa na akili nani hapo?
Acha uchizi wewe, unaokota wewe maua sama. Wewe unamuona yuko sawa wewe?
Ah, sikia. Wife, sema neno moja tu roho yangu ipone. Umesema hajanywa dawa siku ngapi? Yes, habari za muda huu mabibi na mabwana. Today is another challenge, another game. Na leo tofauti kidogo, inaitwa Majonzi Challenge. Okay. Nipo na ndugu zangu wanne, contestants. Hapa kila mtu na majina yake, lakini mimi nawabatiza majina mapya. Blaza hapa ataitwa White Skim, Blaza hapa Wall Putty, Madam pale Magic Gypsum Board, Blaza kula anaitwa Magic Builders International.
Okay.
Na kazi yao hapa iliyopo ni kulia. Ni kulia. Kwa hiyo watakuwa wanalia, anayelia zaidi anaokota mpunga mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi katikati nitakuwa naingizia challenge, lakini anayelia zaidi kuliko wote anaondoka na mpunga zaidi. Action ndugu zangu.
Leo kazi ipo. Kazi ipo.
Sijaona mtu mafua, sijaona mtu anatoa mafua. Quick, stop.
Mama yangu, game over.
Baba.
Ah. Poleni sana. Mama.
Huyu anafanya nini huyu? Wewe kijana eh?
Hii ni maajabu. Mama we.
Alafu kuna muda kama unaisikilizia fulani. Akipandishe. Yes, ndugu zangu, Majonzi Challenge imefikia tamati. Na mshindi amepatikana. Nadhani Blaza White hapa, White Skim Wall Putty. Huyu ni White Skim sasa. Wall Putty alikuwa ndugu yangu hapa. Wall Putty, Magic Gypsum Board na Magic Builders wamepigwa chini na White Skim, ndo mshindi wetu. Makofi. Makofi. Lakini kama tulivyoahidi, kila mshiriki anapata chochote kitu, alafu mshindi ndo inazidi kidogo. Fumbwe. Naomba chochote kitu kwa ajili ya ndugu zangu na mshindi
Naomba kwanza nikupe ya ushiriki.
ya ushiriki. Ndio.
Ndio.
Ya ushiriki.
Ushiriki bana. Hii hapa.
Hii hapa.
Kwanza.
Hiyo ya ushiriki.
Pili.
Hiyo ya ushiriki.
Ushiriki.
Atakayikataa mshindi.
Ushiriki.
Ya ushiriki. Ya ushiriki.
Ya sasa hapa ni ya mshindi sasa.
Kwanza niwashukuru kwa kushiriki.
Ndio.
Asante sana. Ya mshindi sasa.
Ndio ya mshindi.
Hii inaongezewa juu kwenye ushiriki na ushindi. Hongera sana White Skim. Makofi. Sasa ndugu yangu, uniambie kwenye comment, sisi kwa kura zetu hapa mshindi White Skim, wewe niambie nani amekukosha zaidi na kwa nini amekukosha kwenye comment hapo. Magic Gypsum Board, White Skim Wall Putty kutoka Magic Builders International. Hala.